Wananchi wengi wamejitokeza katika banda la Wizara ya Katiba na Sheria ili kupata msaada wa kisheria katika masuala ya mirathi, ukatili wa kijinsia, talaka na migogoro ya kifamilia. Hayo yamebainishwa na Katibu Mkuu wa wizara hiyo wakati akiongea na waandishi wa habari kuhusiana na mwenendo wa wananchi kutembelea banda lao katika maonyesho ya Sabasaba yanayoendelea jijini Dar es Salaam.
Wizara yenyewe chini ya kampeni ya msaada wa kisheria Mama Samia tumeendelea kuwapokea wananchi, kuwafikia kwa karibu, kuwasogezea huduma katika masuala ya elimu, lakini masuala pia ya utatuzi wa migogoro na mahitaji yote ya kisheria na taratibu za sheria ambazo wananchi wanapaswa kuzielewa. Kupitia huduma ya RITA, kama tunavyoona, wananchi wamejitokeza wengi, wamekuwa na mwitikio mkubwa kwa ajili ya kupata vyeti. Tukumbuke kwamba tunamshukuru sana Rais wetu wa awamu ya sita wa huduma hizi kwenye kitengo cha mirathi na wosia. Kumekuwa na migogoro mingi sana ambayo inapokelewa kwenye kituo jumuishi hapa Temeke Integrated Justice Center cha kuanzia mahakama ya mwanzo hadi mahakama ya juu kabisa ya rufani. Wa takribani migogoro au mirathi, maombi ya mirathi yasiyopungua 600 yanaonyesha kwamba jinsi gani swala hili ni sensitive na lina upekee kabisa kwao. Tuliweke sawa kwa kuandaa wosia, itarahisisha sana kuepuka migogoro kwa wapendwa wetu, hususan watoto ambao wanakuwa vulnerable. Lakini kuna eneo la talaka na ndoa yapo pia wanawake wengi wamepitia masuala ya ukatili wa kijinsia.
Kwa dhati ya moyo kabisa tunaona jitihada za Mheshimiwa Rais kwa raia wake. Hana la kufanya, lakini anafanya kile linalowezekana kuhakikisha kwamba wananchi wanapata haki zao. Kwa msingi kwamba haki inainua taifa na dhuluma inaangamiza taifa. Kwa hiyo kwanza moja tunatoa shukrani. Lingine zaidi.